Yangu hii nyumba yetu ya nyumba ya brother yetu inakuanga free kama yangu. I can do everything. But sasa at that time my brother hakukuwa. So venye hakuwa na mimi ndo nilikuanga mostly nikikuja kwake nikiwatch movie na niko free. Hapo ndo bibi yake alichukua hivyo opportunities. Anasema brother yako hayuko, let's do this, let's do this. Sasa mimi alinihanda hapo hivyo na hakuna venye mimi naweza fanya bro. So mimi naomba msamaha kama brother yako mdogo.
Walikushikia gani? Kwani wewe mnalala ka brothers na sister?
Imagine atoke asubuhi akienda job, akirudi jioni ati amechoka.
Kwani mimi sikutosheleshangi ama?
Lakini the last time wewe pia ulinigusa ni lini surely? Pesa inasaidia kinasaidia kila kitu.
Niambia, tunaongea na mama yako na mama yako venye anajua mimi nakupenda. Kwani rangi kama mimi nakupenda wewe?
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it, like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic afternoon, very cold from this part of Africa. Hoping you're doing fine. And if you're quite blessed to be joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things, different day, throughout different episodes. You learn how to survive in marriage, when to leave, when to quit, and if possible, how to read red flag. Sitaongea mengi sana. This is quite a sad story engaging and involving a family of two brothers and a wife hapa. And it reaches to what extent does someone has to be an assistant of another person. Unaona, uni brother mkubwa whom I do expect should be respected by the young brother, but yote tisa zili happen. I don't have their story, tuko na wao hapa na si vizuri tukianika vitu za familia nje sana, ndio maana nimewaita we talk this as a family. Sijawaita hapa na vita ama madharau ama nini, yote yashafanyika. The best is we can solve it because these are a complete family and I believe you came from somewhere. But before then, nataka kuanza na gentleman. Kwanza thank you for coming and thank you for your humility. Hata kama tulikuwa na shida ndio ukuje, but ushafika, sisi ni watu wakubwa. Maybe nataka tu nieleze, you know these people well, history yako na the people who are before us hapa, safari yenu na kila kitu imekuwaje? Karibu sana.
Asante. This is my wife and that is my brother. Na my wife actually tumekuwa for marriage for almost 3 years hapo. Tunaelekea 3 years na ni mtu ambaye tulikuwa tumekaa naye, tulikuwa by the way tulipata na job, tulikuwa tunafanya job moja. Then ni mtu alikuwa close close sana na mimi, unaona. So tulikuwa close, nikaona tu ni mtu ako caring, understanding, juu kila time nikiwa down alikuwa ananiokolea by then. Hiyo time nilikuwa down by the way, alikuwa ananiokolea. So tukakakaa kidogo, tukapush maisha, hatukuwa tumemove in bado. Tulidate kama around 1.5 years before tuamue ku move in, tuanze kukaa sasa kama bibi na bwana. So nikaamua kumleta, like she's a good woman na nilikuwa nampenda tu, yani ushaipenda mtu tu unapenda sikia tu like she's the one. Nikafeel tu ako tu sawa. So by good luck tukabarikiwa kupata mtoi mmoja. Huyu mtoi ako na 1.5 years sahii, anaelekea tu. Tumekuwa tu tukikaa tu maisha tu fiti and my brother pia hapo. Huyu brother yangu alikuwa anaishi kwangu pia sometimes akiwa shule, akienda shughuli zake anakuja nakaa home juu like it's home, like mimi nilikuwa na feel like ni home, anakuja kukaa home na everything. Na my wife here nimempelekea mahari kwao, na though sijamalizia vile tu nilikwambia last time, sijamalizia, but nilikuwa na feel I was planning kumalizia before hii mwaka ishe, nilikuwa nimalizie hiyo mahari juu wazazi wake wananijua na mimi pia wazazi wangu wanajua ya kwamba nimechukua msichana kutoka nje. Kwa hivyo nilikuwa nataka tu ni complete tu role yangu kama husband, unaona. And my brother here is my brother ako young na nimemsaidia tu sana yani, unaona, ni yule mtu ulimchukua ukamleta home, ukampea food, ukamlea, ukamsomesha, everything akitaka nampatia, like hata ukimuuliza hapa atakwambia like I've been like a father to him, unaona.
Yaani umechukua mtu ukamlea kama mtoto wako, hata madhe mwenyewe ako home pale anajua mimi niko naye namlea, like nam take care of him. But sasa sijui ilitokea wapi, sijui hata ilitokea wapi. Juu mimi mostly nakwanga tu job. Na I also look for my family, naangalia sana familia yangu. Sitakangi bibi yangu miss anything. Na take care of my wife, hata ukimuuliza hapa atakwambia. And my brother too, namchukulianga tu kama my son. So shida sijui ilitokea wapi na sikuwa najua anything inaendelea katikati hapo. Yaani sijai notice hata siku moja ya kwamba bibi yangu anaweza ni cheat hata siku moja, kwa sababu simu yangu simu yake inakwanga tu hapo. Like sijaiona simu ikipigwa, sijaiona text ikitumiwa, sijaiona anything. Like mimi nakwanga tu free kwake. So shida tu ilitokea ile siku yenye nilikuwa tu off, tukaamua tu nilikuwa naenda somewhere tu mko Mombasa Road kutembea, then tukapatana na nyinyi. Ndio hiyo ndio day nilikuja kurealize kumbe alikuwa ananicheat. Like sikuwa na believe, like it's not something nilikuwa na believe. Unaona ukichitiwa unachitiwa ni sawa, lakini shida ni kuchitiwa na brother yako sasa. Na ni kweli walikuwa wanatumiana messages ya kwamba wanapendana na ni kama wameshalala several times, but iliniuma sana hiyo kitu, iliniuma for real, iliniuma. Hata how I wish ya kwamba hiyo siku tungepatana nijue, like haikuwa the right time mimi kuja kujua hiyo story. So that imekuwa tu brief story between me and my wife. Though kuna mambo mingi tumefanya, lakini siwezi waelezea zote. But for now I'm really hurt, bado naumwa. Yeah.
Labda nikuulize tu, do parents know this story so far?
So unajua hii story nimekuja kujua juzi, na unajua okay, mimi nakwanga ule mtu ambaye I need to take time kuangalia kitu ambayo imehappen kwanza before niwaambie. Juu nikwambia parents sahii, unajua hata huyu brother yangu huyu hata sijui atafanyiwa aje, sijawaambia, but I'm thinking of that, lakini si sahi. I need to take my time kwanza ni realize kwanza ni nini nafanya na decisions zenye nita make, but in mind
Mmeachana na miaka ngapi?
Almost 5 years. My younger brother nimemshinda sana, almost 5, around 4.5 hapo, sijui.
Mami, shida ni gani yenye unaingilia tu kwa familia ya watu unatenganisha tu watu ukijua? Because I believe wewe ni mkubwa wa brother yake, si ndio?
Yes.
Si wewe ni mkubwa wa kijana?
Eh, mimi ni mkubwa wake.
Shida iko wapi?
Acha niseme kwanza ningeomba tu msamaha. Babe, please. My hubby hapa hakuna kitu yenye hanifanyiagi. Yeye huwa ananipea everything. Anatuangalia poa. Hata familia yangu, hata hadi mamangu anampenda tu sana cause hata bro wangu alipata accident na yeye ndo alitusaidia kumlipia hospital bill juu tulikuwa tumekwama mahali akatusaidia. But I think ni shetani tu aliingia hapo katikati ndo nikajipata imehappen kitu yenye ilihappen. But nimejiita mkutano nikaona whatever I did it was not right.
Umejiita mkutano juu umepatikana ama umejiita juu ulijiita kitambo before upatikane?
Okay, nilikuwa naona whatever I'm doing it was not right, but sikuwa najua venye naweza mwambia as much as yeye ni mtu mhumble, ni mpole tu kabisa, but sasa nilikuwa nashindwa nitaanzaje.
Uko na sister
Eh, niko naye.
mdogo?
Eh, niko na sister mdogo.
Akilala na sister yako mdogo unaweza sikiaje?
Nitasikia vibaya.
Utamforgive? Hiyo utajibu tu mbele. Boy mdogo, shida iko wapi saizi umepata kifua hadi unang'ang'ana na brother yako mkubwa kwa nini moja tu?
So mi nataka kuomba msamaha kwa brother yangu. Mwanzo mi nasema mi naona shida haikuwa kwangu, but niseme ni shetani, kwa sababu tuseme ni bibi yake ndiye alikuwa ameleta hizi issue zote. 'Cause kama ange cross my limit, hizi vitu hazinge happen at that time, kwa sababu nyumba yangu, hii nyumba yetu ya nyumba ya brother yetu inakuanga free kama yangu. I can do everything. But sasa at that time my brother hakukuwa, So venye hakuwa na mimi ndo nilikuwanga mostly nikikuja kwake nikiwatch movie na niko free. Hapo ndo bibi yake alichukua hivyo opportunities. Anasema brother yako hayuko, let's do this, let's do this. Sasa mimi alinihanda hapo hivyo na hakuna venye mimi naweza fanya bro. So mimi naomba msamaha kama brother yako mdogo.
Alikushikia gani?
Hapana, kuna tu venye tu hata kama ni wewe, we ni mwanaume na uko kwa nyumba na mtu ametoka kwa bedroom huko ameshatoa, amevaa, amefunga leso peke yake, hakuna venye unaweza resist vitu kama hizo. So tumekuwa tukifanya these things. Some, I think hii ni mara yetu ya nne for so far. Mara yetu ya nne. Na ni bibi yake ndiye ameleta hizi issue. Kama angeniambia ni cross the limit, tu nisikaribie, singefanya hizi issue zote. So mi naona shida hapa ni kwa bibi yake, but naomba msamaha bro kwa kenye nilifanya. Tafadhali kama unaweza nisamea kama brother yako juu umenisaidia sana, amenilipia fee na siwezi taka ku lose brother yangu kwa sababu ni yeye tu peke yake ndio niko nayo. Hakuna kitu naweza fanya. Na msamaha tu ndio naomba.
Ni yako hapa, mimi sitaki kuongea, ni yeye mnajuana sana.
Babe.
Yani babe ni mara nne like bro, mimi nawe nani mkubwa?
Wewe.
Si ndio? Na unajua hivyo, si ndio? Mimi ni mkubwa wako. Yaani mimi ni mkubwa wako, alafu unanikulia bibi. Na uko tu proud ya kusema four times. Yaani bro, mara nne, four times ukikuliwa bibi. Ungekuwa wewe ungefeel aje surely? Bro. Bro, shaikuwa na demu.
Babe, ndo maana tuko hapa.
Na acha kuniita babe hata wewe.
Please, babe.
Wewe ndio ulitoka kwa nyumba hata ukiwa kama umevaa nini alafu unaniambia unakula bibi yangu mara nne alafu unakuja hapa uko very proud ukiniambia ati four times.
Babe.
Bro, nani amekulipia school fees?
Wewe.
Simu yako imepasuka juzi simu yako. Ukaniambia bro nikupea 20K nikakulipia simu, nikakupea simu, si ndio? Nilikunyima. Bro, nisikupeangi hapa. Alafu kitu naweza nipay nayo ni kukula bibi yangu. Unaona? Juu siko around. Alafu wewe nani ananiambia ati ameenda akafikiria, unafikiria nini?
Babe, please.
Au umefikiria before?
Babe, juu ya mtoto wetu tafadhali.
Acha kwanza kuniita babe, mtoto yupi? Juzi hapo umekuja ukaniambia umeenda usiku ukapima ati uko na ball. Hiyo ball hata najuaje kama ni yangu?
Babe, ni yako.
Bro, hiyo ball hata inaweza kuwa ni yake.
Hapana, ni yako babe.
Babe, babe, saa yote usiniite hiyo jina, ndakupiga hata saa hii. Usiniite hiyo jina, usijaribu. Ukitaka tukosane tusiniite hiyo jina. Alafu na wewe. Sasa jina hata nitakupiga. Unakuja hapo unaniambia ati nikusamee.
Okay, naomba msamaha, usifanye hivyo.
Usimpige hata.
Ulikuwa unafikiria hivyo
Pole, pole bro.
Babe.
Pole, usifanye hivyo.
unaniambia ati pole bro, unaniambia pole bro nini?
Pole, pole bro.
Babe.
Usimpige bro.
Usifanye hivyo.
Hata usimpige.
Sasa bro, check huyu msee. Umepea msee kila kitu.
Hakuna.
Pole man, pole.
Na huyu naye mahari nimepeleka kwao bro.
Pole.
Umeona? Brother yake juzi, huyu brother yake juzi aliumia accident. Nikamlipia pesa OC. Ilikuwa almost 200,000. Ilikuwa around 150,000 hapo. Sasa like mimi nashinda watu wanatakanga nini surely bro?
Babe.
Alafu ako na audacity ya kuniambia babe. Nimekwambia usiniite hiyo jina wewe. Na usinikaribie tena. Unajua sasa
Babe, pole. Babe, please. For the sake of our baby.
don't call me that name again. Sasa sijui hata mlikuwa mmeniita. Yaani nime take time yangu leo nilikuwa niende job. Mimi nilikuwa niende job. Hata kama ingekuwa niwe kuniita hapa, singekuja. Na hata unajua inaniuma. Hiyo kitu bado inaniuma mpaka saa hii. Yaani ukuliwe bibi.
I'm sorry.
You are sorry. Au kumefikiria hiyo before? Bro. Mimi nakwambia kitu moja. Utoke kwangu. Sitaki kuona kutoka leo kutoka kwangu.
Okay, usifanye hivyo.
Na wewe kitu imebaki kwangu ni nguo zako peke yako na mtoto wako.
Babe.
Sitaki kukuangalia kuona kwangu kuanzia leo.
Babe, please. For the sake of our baby, babe.
Na usijaribu kuniita tena hapa kuhusu kusolve hii issue za ujinga kama hizi. Unasikia?
Babe.
Go and take your things and go home. Alafu wewe nisikupate home. Hata nikipigia mama yako simu sasa hivi utasikia mama yako atakwambia aje.
Mzee waambia mpendane tu sasa. Si mlikuwa mnaifanya kisiri. Msifeel guilty, si ni tabia zenu tu.